Kumenoga huko Instagram bwana, mashabiki wengi wamekuwa wakishare picha pamoja na posti ambayo Diamond Platnumz ameonekana akiwa pamoja na Hamisa Mobetto. Picha hii bwana haikupigwa na wao wenyewe, bali tu ni baadhi ya watu wa udaku wa huko mitandaoni wamenasa, nasi kama Bongo Matukio tumeamua tukusogezee na kukuletea wewe update hii ili uweze kuhabarika na kupata taarifa zote kama vile ambavyo umetuamini, umetusubscribe, nasi pia tunahakikisha kwamba tunakuletea zile exclusive package news ambazo hutopata pengine popote zaidi ya hapa Bongo Matukio. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anazidi kutikisa vichwa vya watu na akili za watu zinazidi kuwehuka kwa namna ambavyo mafanikio anayoyapata kila siku, namna ambavyo anaweza kuongeza urembo na uzuri wake. Baadhi ya watu wanadai kwamba Hamisa huenda kama amefanya surgery ama upasuaji hivi wa kujirekebisha maumbile yake, lakini baadhi ya watu wanadai ni kwamba pesa bwana huwaga na kawaida ya kutakatisha watu, na hiki ndicho kilichotokea kwa Hamisa Mobetto. And of course Hamisa sasa hivi ana madili mengi sana ya pesa. Juzi tu hapa tumeona mtoto wake amepatiwa dili la ubalozi wa klabu ya mpira academy, yani ya watoto ya Juventus iliyopo hapa nchini, imeweza kumpa dili hilo mtoto wake, na sidhani kwamba dili hiyo itakuwa ni ya pesa ndogo ndogo. Kama unavyojua Juventus ni timu kubwa, na unajua pia wazungu wamebarikiwa kuwa na uwekezaji ambao wanatia pesa nyingi sana. Sasa katika uwekezaji huu ama project yao hii, sidhani kama pesa yake inakuwa ni ndogo. Kwa hivyo basi tutarajia kuona huenda dogo amepata pesa nyingi sana, na ukiangalia na namna ambavyo watu wanajadili unaambiwa si chini ya shilingi milioni 500 huyu mtoto ameweza kuingia mkataba huo pamoja na hawa watu wa Juventus. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana na deals bado zimekuwa ni nyingi sana, maisha yanazidi kusonga mbele, mambo ni mengi sana. Sasa Diamond Platnumz ameonekana kama kumsifu hivi Hamisa kwa mafanikio ambayo anayapata na jinsi ambavyo biashara zake amevyokuwa akizicontrol kwa sasa hivi, kimekuwa ni kitu ambacho cha kuigwa na wanawake wengine wengi, ni kitu ambacho chema, mtu unatakiwa umpe maua yake pale anapofanya mambo mema kila siku.